Ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 kutoka hapa studio za TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda, na katika habari tulizokuandalia leo ni pamoja na sifa nzuri ya taifa la Tanzania pamoja na Watanzania wenyewe za wavutia watu kutoka Austria na kutaka kuja kuwekeza katika jiji la Dodoma. Raia wa Japani wapatao 35 wametua katika taifa la Tanzania kufanya nini? Tega sikio. Lakini mwisho tutaangazia mkoa wa Pwani. Lakini labda pia itakuwa sio busara kuanza kipindi bila kuwapa pongezi Simba Sports Club kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ama wameikamilisha siku ya jana, ambapo walitoka suluhu ya bila kufungana na timu ile kutoka kule nchini Nigeria, hasa baada ya ushindi ambao Simba waliupata wakiwa kule Nigeria wa bao 1-0. Kwa maana hiyo tunaipongeza Simba Sports Club kwa kazi nzuri. Hongereni sana Simba, hongereni wapenzi na mashabiki wote wa Simba Sports Club. Na basi moja kwa moja baada ya mfululizo wa matukio hasa kufuatia kwa wafanyabiashara kutoka katika taifa la Uingereza ambao wanaofanya kazi ama wanafanya biashara zao katika taifa la Tanzania kupeleka ripoti ya kuridhisha katika taifa la Uingereza na hatimaye Uingereza kuahidi kuendelea ama kuendeleza ushirikiano na taifa la Tanzania katika sekta mbalimbali za kukuza uchumi na biashara wa nchi hizo mbili. Haya ni mfululizo wa kazi na uwajibikaji. Basi kutokea hapo basi tuelekee kule jijini Dodoma na kule tuangalie nini ambacho kimejiri kule. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizia kwa kikao kilichoshirikisha wawekezaji wa makampuni 13 kutokea Austria na ofisi ya mkuu wa mkoa, kituo cha wawekezaji na halmashauri ya jiji la Dodoma waliokuja kwa lengo la kutafuta maeneo ya uwekezaji. Jopo la wawekezaji wa makampuni mbalimbali 13 kutoka nchini Austria wamewasili jijini Dodoma kwa ajili ya kutafuta maeneo ya uwekezaji katika sekta za usafirishaji, elimu, kilimo, afya na ujenzi wa miundombinu. Akizungumza mara baada ya kufanya kikao kati ya wawekezaji hao, halmashauri ya jiji la Dodoma, kituo cha uwekezaji na ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amesema wamefanya mawasiliano kwa upande zote mbili, huku jiji la Dodoma wakionyesha maeneo muhimu na fursa zilizoko. Mara baada ya kutoka katika mkoa ule wa Dodoma, na sasa tunakwenda kuangazia wageni takriban 35 waliotokea katika taifa la Japan na kuja Tanzania. Kilichowaleta ni nini? Tega sikio na macho yako ili uweze kusikia.
Well, I'm James Skinner and I'm a management consultant and I also work in finance.
Majina yangu naitwa James Skinner. Mimi ni mshauri wa masuala ya utawala na biashara.
And I do most of my work in Japan. This time we've brought 35 Japanese people here to Tanzania for
Safari hii tumewaleta Wajapani 35 hapa katika taifa la Tanzania.
why Tanzania. And first of all, Tanzania is an amazing place.
Lakini swali, kwa nini ni Tanzania?
It's really a world-class tourist destination. And I've been to over 70 countries around the world, and I've never been in a place that takes care of their tourists and is gracious and welcoming as Tanzania.
Tanzania ni moja ya sehemu mashuhuri sana ulimwenguni. Nimekuwa takribani katika nchi takribani 70 ambapo sijawahi kuona taifa kama Tanzania ambalo lina watu wakarimu, wapole na wanaojali watalii.
And so we like to bring our executives to various places around the world, get them out of the office, away from the day-to-day.
Na tumewaleta hapa ili waweze kuepukana na zile shughuli za kila siku kwa siku ndani ya ofisi, na matokeo yake tumewaleta hapa Serengeti.
And where can you go away from the day-to-day than being out here on the Serengeti? The first time I came to Tanzania was about 15 or 16 years ago.
Kwa mara yangu ya kwanza nilikuja katika taifa la Tanzania kipindi cha miaka 16 ama 15 iliyopita, ambapo nilifikia katika hoteli ile pale, na nilipokuwa nikitoka kwenda kwenye matembezi yangu niliona pundamilia akikatiza pale akitembea.
And I came out of the restaurant, which was behind us, and walked down by the pool, and I passed a leopard just 2 meters away from me. That's not your day-to-day. So when you get out of the office, when you get out of your normal environment, then you can think about new things and new opportunities, new businesses, and obviously also there's a lot of new business coming out of Africa.
Lakini pia unapokuwa nje ya ofisi unaweza kufikiria vitu vingine vipya, lakini kupata nafasi mpya za kufahamiana katika maeneo ya kibiashara.
Africa, I think, is a great growth destination, growth region, probably for the next 20 to 30 years.
Maana katika bara la Afrika sasa ni bara ambalo linaendelea katika kipindi cha miaka 20-30 ijayo.
So that's why we're here.
Haya, tumeshuhudia watu wametoka Austria, tumeshuhudia watu wametoka Japan. Waliotoka Austria wamekuja eneo la Dodoma katika kufanya uwekezaji. Waliotoka Japan wamekuja kwa ajili ya kufanya utalii na kupumzika, maana Tanzania ni eneo salama. Lakini pia siku ya tarehe 3 tuliona wafanyabiashara wa Uingereza waliokuwepo Tanzania wakithibitisha hali ya usalama na utulivu iliyokuwepo Tanzania katika sekta ya uwekezaji. Lakini cha ajabu, mkimbizi mmoja aliyejipa ukimbizi huko Ubelgiji anatangaza kwamba Tanzania sio salama.
Na wale anaowatangazia wanamcheka, wanamng'onga kisogo, huku akijua anawadanganya. Mzee JK alisema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Na baada ya kutokea kule eneo la Serengeti, na sasa hebu tuangazie mkoa wa Pwani. Nini kimejiri? Tega sikio na tega macho yako, usitoke hapo hapo.
Jambo la pili ni jambo hili ambalo limetuleta leo, ajenda ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli maji yamekuwa ni shida kubwa sana katika eneo letu hili. Nishukuru kupitia ahadi ya Mheshimiwa Rais, leo hii kidogo barabara imekaa vizuri. Mimi niseme kama mbunge bado sijaridhika sana na hali ya barabara yetu, hasa baada ya hii mvua ambayo imenyesha. Lakini nikwambie tu kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pale ulipoona kuna daraja pale paliponyanyuliwa kidogo, na historia napo nilinasa pale. Kwa Mduma wewe. Tumejitahidi katika hatua ya kwanza hii. Lakini nataka nikutoeni wasiwasi ndugu zangu wa kwa Mduma na vitongoji vyake vyote kwamba ule ni mwanzo na barabara ile itaendelea kurekebishwa ili tuweze kuunganisha nchi yetu katika kona zote. Kwa sababu ahadi ya serikali yenu ni kwamba tunataka tuunganishe wilaya zote, mikoa yote, kama ambavyo tumefanya kwenye njia hii ya Kibindu inayokwenda mpaka Mzia, ndivyo ambavyo pia tunafanya njia hii inayokwenda mpaka Gole, inayokwenda mpaka Handeni.
Ni mbunge wa Chalinze kwa tiketi ya CCM ndugu Ridhiwani Kikwete alipofanya ziara katika maeneo hayo. Alikadhalika baada ya kutokea huko, na sasa tutakwenda kusoma maoni ya watazamaji wetu wanaotufuatilia kila siku, na maoni hayo yatasomwa kwako na mwenzangu Ange Nyalusi kutokea kule Copenhagen, Denmark.
Habari zenu wa Tanzania popote pale mlipo, mimi ni Ange Nyalusi kutoka Copenhagen, Denmark. Kama kawaida niko tayari kabisa kuwasomea maoni ya wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kila kukicha. Basi ningependa kuanza na Edward Msongelo, anasema congrats, alafu akaandika Watanzania, kwani nchi yetu itajengwa na sisi wenyewe. Asante sana Edward Msongelwa. Bernard Leonard anasema mwenye akili lazima atamsoma huyu msera, nao wanachunguza ufanye kampeni. Mwingine msikilizaji wetu anaitwa Wilfred Mlaki, yeye anasema safi sana TanAfrica, asante sana kwa kutusifia, na ameendelea kuandika Lissu ni kichaa na muongo sana. Mtoa maoni mwingine anaitwa Sharifa Abdul. Sharifa Abdul anasema huyu alitumia dozi ya ugonjwa wa kichaa. Tatizo ukiugua kichaa hakiponi kabisa, lazima hali ijirudie. Hayo ni maneno ya Sharifa Abdullah. Sharifa Abdullah, asante sana kwa maoni yako. Na mwingine anaitwa Simon Lukuki, yeye anasema tuwe makini, hivi kweli kabisa hawa watu wanakuwa pamoja nasi? Hapana kabisa, hapana, kuna kitu, wana ajenda fulani hawa. Haya maneno ni ya Simon Lukuki, tena ameandika kwa herufi kubwa eh. Kuna mwingine anaitwa Emmanuel Owiti, yeye anasema Tundu Lissu amejikanga kwa mafuta yake mwenyewe. Jamani, kujikanga kwa mafuta yake mwenyewe tunaelewa na tunamuelewa Emmanuel Owiti ana maana gani. Wa mwisho kabisa ni Joel Naja, yeye anasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Simon Mziwanda. Simon Mziwanda, popote pale ulipo, na kuomba unyoshe mikono yako juu uipokee hii dua kutoka kwa Joel Naja. Basi mimi kwa leo sina la ziada, nafungasha virago vyangu na bila kuwasahau kuwashukuru sana wale wote ambao wanatusikiliza na kutufuatilia TanAfrica TV. Basi nawapeleka moja kwa moja kule jijini London, Uingereza, tuendelee na matangazo mengine. Asanteni sana, kwaherini nyote.
Naam, asante sana, asante sana Ange Nyalusi kutokea hapa Copenhagen, Denmark, na mimi kutokea hapa studio nikiwa sina la ziada na kusanya kila kilicho changu, nikutakia wewe ndugu yangu endelee kusubscribe na kusambaza habari hizi kila unapoona inafaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.